Wajumbe wa kikao cha ujirani mwema kati ya mkoa wa Kigoma na mikoa minne kutoka nchini Burundi wamekubaliana kutekeleza maazimio mbalimbali yenye lengo la kuimarisha ulinzi na kudhibiti uhalifu katika maeneo ya mpakani na vyombo vya dola kuwa na ufuatiliaji wa pamoja ili kuwakamata wahalifu na silaha zinazotumika kufanya uhalifu kwa pande zote mbili. Lengo la maazimio hayo ni kuhakikisha silaha zote zilizo mikononi mwa watu kinyume cha sheria pamoja na wale wanaozitumia wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za sheria. Maazimio hayo yamesainiwa na viongozi wa pande zote mbili, ambapo kwa upande wa mkoa wa Kigoma mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Luteni Kanali mstaafu Isa Machibya ndiye alisaini na kisha kubadilishana nyaraka za maazimio na mkuu wa mkoa wa Ruyigi kutoka nchini Burundi Nshimirimana Siriaki. Mkurugenzi wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu wa Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia nchini Profesa Evelyn Mbende amesema jamii ya Watanzania wana wajibu mkubwa wa kuwekeza watoto wao kwenye masomo ya sayansi ili kupata wataalamu mahiri watakaomudu kufanya kazi katika maendeleo makubwa ya teknolojia yanayoendelea kutokea duniani kote. Akizungumza wakati wa ufungaji wa kambi la vijana na watoto mjini Kibaha mkoani Pwani, Profesa Mbende amesema Tanzania sio kisiwa ambacho kitaweza kujitenga na maendeleo makubwa ya kiteknolojia yanayoendelea kutokea, hivyo ni lazima watu wakajiandaa kupokea maendeleo hayo ili yawe yanatumika kwa ajili ya kuletea taifa maendeleo na wananchi wake kwa ujumla. Profesa Mbende pia amewadhaharisha vijana kuwa makini na matumizi ya teknolojia hasa mawasiliano ili kuhakikisha teknolojia hiyo haitumiki kuharibu na kuvunja tamaduni za jamii na badala yake iwatumie katika kujielimisha na kuwa bunifu katika shughuli za kimaendeleo.